Asante sana. Kwa jina naitwa Fundi Ahmad Mihayo, diwani mstaafu wa kata Ilolo Mpya. Nimekuwa diwani kwa kata hii kwa miaka 31 tangu mwaka 1994. Ilipofika mwaka 2010, kwa ndoto zangu au kwa maono yangu, niliamua kuanzisha Sabasaba hii, yani sherehe za Sabasaba katika kata hii ya Ilolo Mpya na kijiji hiki cha Ilolo Mpya. Na miongoni mwa mambo ya muhimu ambayo niliyabuni kwamba lazima kuwe na maonyesho ya mabanda mbalimbali ya bidhaa tofauti tofauti, lakini pili kuwe na mashindano ya ngoma za asili, lakini tatu kuwe na mashindano ya mpira wa miguu. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo viliwezesha kufanya Sabasaba iweze kufana. Na kwa mara ya kwanza kabisa nilianzisha mashindano haya na mimi ndio nilikuwa mdhamini mkuu, ambapo mshindi wa kwanza nilimpa shilingi 100,000, mshindi wa pili shilingi 50,000, mfungaji bora nadhani ilikuwa shilingi 10,000 au sasa ni muda mrefu tangu 2010 mpaka leo kuna zaidi ya miaka 16. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba yale maono na zile ndoto nilizokuwa nimeziota zimefika mahali, kwa sababu mimi niliendesha takriban zaidi ya miaka 4 au 3. Baadaye ikapatikana taasisi ya umwagiliaji inaitwa Mkilima, ndio wakapokea kuwa wadhamini wakuu wa mashindano haya hasa ya mpira wa miguu. Maana mpira wa miguu ndio umekuwa kivutio kikubwa sana kwa wananchi na vijana. Katika eneo letu hili vijana wanapenda sana soka. Na hata hivyo baadaye tukaja tukaanzisha na mashindano ya wasichana, mpira wa miguu kwa wasichana, nao umekuwa ukiendelea vizuri. Kwa hiyo kile chama cha wakulima cha Mkilima kiliendesha na takriban miaka 3. Baada ya hapo akaja akajitokeza mdau mmoja anaitwa Bwana Mgema, naye akaendesha kwa miaka 2. Baada ya hapo kukawa kuna hali ya kusuasua, na kipindi kile tulikuwa tukipata wafadhili tunaweka wazi kwamba watu wanaangalia wazi, lakini huyo Bwana Mgema ndo alikuja kutupa idea hii ya kuweka nini, ya kuweka haya manani, ya kuweka uzio na watu kuanza kulipa kiingilio. Kwa hiyo baada ya hapo ndio tukawa tumempata Bwana Festo Kiswaga ambaye kwa kipindi hicho alikuwa kama ni mkuu wa wilaya ya Kahama, kwa sababu yeye ni mwananchi wa kata ya Mloa, kijiji cha Mloa, na wakati huo mpaka kijiji chake cha Mloa walikuwa wanashiriki kwenye mashindano haya. Kwa hiyo siku moja alipotembelea hapa kama mwananchi wa wilaya hii au wa jimbo hili, alipoyaona yale mashindano basi alivutiwa nayo, akaamua kuwa miongoni mwa watu waliochangia. Lakini pia tumepata ufadhili kutoka Ruaha National Park, nao wakawa kama sehemu ya wadau, wakawa wanachangia mipira, wakachangia baadhi ya vitu vidogo vidogo. Lakini baadaye tukapata wadau kutoka Iringa Boma. Iringa Boma na fahari yetu, nao walituunga mkono, wakachangia jezi kwa zile timu 8 zilizofika robo finali, wakachangia mipira, lakini wakachangia mashindano ya ngoma za asili. Lakini pia kuna wadau binafsi wakawa wanachangia. Kwa mfano kuna bwana mmoja anaitwa Asadala, alikuwa mfadhili wa bao. Yaani yeye ndo alikuwa mdhamini wa bao. Mashindano ya bao yalivyokuwa yanafanyika yeye ndo alikuwa mfadhili. Kwa hiyo nataka kusema kwamba ukiangalia tangu tulipoanza 2010 kwa mshindi wa kwanza kupata shilingi 100,000 na mshindi wa pili kupata 50,000, tumepiga hatua kubwa. Leo hii tunazungumzia mshindi wa kwanza shilingi milioni 5 na mshindi wa pili karibu shilingi milioni 3. Ni hatua kubwa sana. Hata hivyo bado tunaendelea kutafuta wadau zaidi. Tunashukuru kwa mfano hata jana tumepata watu wa Vodacom wametutembelea hapa, wameona mashindano yetu. Naona wanaanza kuona mwelekeo kwamba pengine mwakani Mungu akipenda wanaweza kaungana na sisi au kaungana na wadau wengine kuendelea kuyapa hadhi haya mashindano. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunashukuru sana Mungu kwa hatua tuliyofikia. Unaona timu mbalimbali zinatoka karibu, sio kata hii tu. Maana mwanzo tulipoanza ilikuwa ni mashindano ndani ya kata tu. Baadaye yakapanuka yakawa ndani ya tarafa, baadaye yamekuwa katika tarafa nyingine, kwa mfano tarafa ya Idodi, tarafa ya Isimani, kwa maana kata ya Izazi, kata ya Migori, nao wamekuja kushiriki hapa. Kwa hiyo tunaona kwa kweli ni fahari kubwa. Kuna kata ya Mlenge, kuna kata ya Itunundu, hata kuna kata ya Kiwele wameshiriki karibu mara mbili mara tatu. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwa kweli mashindano haya sasa yamekuwa na hadhi kubwa. Na tunashukuru hata chama cha mpira ngazi ya wilaya na mkoa sasa wanaanza kuyapa thamani mashindano haya, wanashauri sana Taratibu mbalimbali zifuatwe zinazolinda zinazofuata sheria ya michezo. Na kama unavyoona mwanzo tunapoanza mashindano haya tulikuwa tunatumia waamuzi wenyeji ambao hawana sifa yoyote, lakini baadaye tukaona kwamba mashindano haya yanavyozidi kuwa makubwa, lazima sasa ifike mahali tutumie waamuzi ambao wana vyeti, yani wana taaluma kamili ya uamuzi, na ndio maana tunaona kwamba mashindano yetu yanaisha vizuri.